Na alama za nyumba iliyoathirika na mashetani, kuibiwa vitu ndani ya nyumba ni alama ya nyumba iliyoathirika na mashetani, na haswa ni vile vitu vya thamani, vitu vya thamani, sawa eh? Kama dhahabu, pesa. Unaweka pesa zako zinaibiwa. Unaweka hereni zako za dhahabu unaikuta moja moja huikuti. Bangili zako mwenyewe umeweka sijui kwenye kabati sijui wapi, siku unakuja kuziangalia uzikuti. Ni alama ya nyumba yenye mashetani, kwa sababu mashetani pia wapo wenye tabia ya wizi, wanaiba. Sawa jamani. Alama nyingine ya nyumba iliyoathirika na mashetani ni kusikia sauti za watu. Nasikia sauti za watu. Time nyingine unaweza ukakaa nyumbani kwako ukasikia sauti za watu wanaongea au wanacheka au wanalia, lakini hao watu wenyewe hawaonekani. Lakini sauti za watu hasa unawasikia wanaongea au wanacheka au wanalia. Kienda kuangalia mtu humuoni. Ni alama za nyumba iliyoathirika na mashetani. Muda mwingine unaweza ukaona kivuli cha mtu kinapita, au kivuli cha mtu kimesimama, au kivuli cha mtu kimekaa, yani kama kivuli cha mtu aliyekaa kitako, sawa eh? Unaweza ukaona alama kama hizo ndani ya nyumba. Zote hizo ni alama za nyumba iliyoathirika na mashetani. Na ugomvi ndani ya nyumba mara kwa mara. Kuna nyumba zingine kila siku watu wanagombana na kutukanana, ni alama za nyumba yenye mashetani. Na mivutano ndani ya nyumba, mivutano, migogoro ndani ya nyumba haishi. Yani unakuta hiyo nyumba kila siku migogoro, ikipumzika labda siku mbili ya tatu watu wana ngumi, kama si ngumi matusi, watu wanatukanana. Ni nyumba ambazo zimeathirika na mashetani. Ukiona ndani ya nyumba hakuna amani, migogoro, mivutano, ugomvi kila siku, hiyo nyumba ujue imeathirika na mashetani, unatakiwa uishughulikie. Tumsalieni Mtume Muhammad. Nyumba isiyokuwa na mashetani watu wanaishi kwa amani kabisa ndani. Alama nyingine ya nyumba yenye mashetani ndio kama hivyo milango, madirisha. Unaweza ukafunga dirisha likafunguliwa, unaweza ukafunga mlango ukafunguliwa. TV unaweza ukazima ikawashwa, aliyewasha haonekani. Radio unaweza ukazima ikawashwa, aliyewasha radio humuoni. Au ni mashaitani wanaichezea nyumba yako. Tumeelewana uzuri eh? Au ni mashaitani wanaichezea nyumba yako.